Wakati nyie mkiendelea na discussion zenu mitandaoni huko kwamba wasanii hawana hela, Zuchu anataka kuolewa, Suma nini na nini na nini, Zuchu anamwambia kwamba yeye sio issue sana, anaendelea na project zake kama kawaida. Na mwaka huu 2025 kati ya vitu ambavyo Zuchu kaanza kuvifanya ni kumjengea nyumba mama yake Bi Khadija Kopa.
Bi Khadija Kopa.
Yeah, sasa unajua unaweza kukuta vile kaposti, unaweza kukuta nyumba hata imejengwa hata mwaka mmoja nyuma huko, sijui umeelewa, lakini Zuchu ameposti video ambayo inaonyesha ujenzi wa nyumba ya mama yake ambayo ipo katika hatua za awali, hatua za msingi, si ndio?
Oh yeah?
Wameshaanza kupandisha kidogo pale, na ni nyumba ya vyumba vitano, na amemjengea wapi hatufahamu, maybe ni Zanzibar au ni wapi hatufahamu, lakini tu kupitia Insta story yake Zuchu ametujuza kwamba anafanya kitu kwa ajili ya mama yake mzazi Bi Khadija Kopa. So wewe endelea kusema yote hayo unaozunguka kusema huko mtandaoni, yeye he don't give a hivyo.
Damn.
Uko poa?
I'm good, I'm good. Hiki ni kitu ambacho kila mtu anatamani amfanyie mama yake bana. Unajua
Sio mama yake, wazazi wake.
Allah.
Mama sema, ukisema mama yake unakosea, yani wazazi wake.
Ah, feminine.
Yeah.
Kila mtu anatamani awafanyie watu wanaowapenda, tuiweke hivi. Yaani unataka uguse moyo wa mtu ambaye unampenda, yani unatamani atabasamu muda wote. So kwa Zuchu bana, napenda anavyo mind her own business. Unakumbuka wakati Juma anasema hiki na hiki hiki na hiki, akakutana na Ayra Starr. Wakawa wanapiga story kama marafiki tu huko Zanzibar, wana enjoy. Hapa mnaendelea, oh, angeolewa jana sijui nini, akaposti nyumba anayomjengea mamake na nakwambia I'm proud of me. Proud of me. Yaani nyinyi mnaona mimi king'ang'a, mnaniona mimi nataka ndoa, mnaniona me, I'm proud of me, namjengea mamangu. Karibu sana, tuko na Silent Ocean. Tell them, tell them.
Simba wa Bahari. Kwa wewe ambao unataka kuagiza mzigo wako sasa, hakikisha unasafirisha kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wanakuambia kwamba ukiagiza hujapoteza. Unaweza kuagiza mzigo wako kutokea China, kutokea Dubai, kutokea Uturuki, kutokea India na Marekani, na both wanasafirisha kwa njia aina mbili. Unaweza kuagiza kusafirisha kwa njia ya maji, yanamaanisha kwa kutumia meli, lakini pia unasafirisha kupitia anga, unatumia ndege. Kwa hiyo uchaguzi ni wako wewe. Ukiagiza hujapoteza kupitia Silent Ocean. Sasa hivi kwa upande wa China wamesitisha huduma zao kwa sababu ya Chinese New Year, lakini wakishamaliza Chinese New Year basi biashara zinaendelea kama kawaida huko China, na unaweza kuendelea kuagiza kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Oh yeah. So tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Zuchu. Ngoja nikusomee kile ambacho alikiandika kwenye hii video.
Kwanza unajua Sarafina, Zuchu ni ukitaja wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana Tanzania, mafanikio ya kimuziki, Zuchu utamuweka. Unajua sijui, lakini mimi nazungumza kwa opinioni zangu. Unajua wasanii wa Tanzania msanii kupata jina ni A, kugenerate pesa ni B,
Kumaintain.
ni C. Kuna msanii unaweza kupata jina ukawika, ukahit,
We know some of them.
lakini hela
Hauingizi.
hauingizi. Kwa sababu ili uingize hela kuna package ya vitu vingi. Zuchu ameshakula ma endorsement, ameshakula manini. Kwa hiyo digital platform streams zake ni nyingi sana. Wasanii wengi streams zao zinachechemea chechemea, you understand? Kwa hiyo Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kimuziki, lakini pia hata kwa kile tunachokiona sisi mitandaoni kwenye streams na nini, ameokota sana hela huko kwenye streams platform. You understand? Kwa hiyo kufanya hiki alichokifanya ni sahihi kabisa
Na ana deserve kabisa.
na ana deserve kufanya hivi.
Nimeona hii post yake ameandika building my mom a 5 bedroom house. I'm so proud of me. Alhamdulillah. Nyumba ni ya vyumba vitano hii.
Ni vyumba vitano. Noma sana.
Simple house fulani hivi najua itakuwa so expensive. Najua siku hizi nyumba inaweza ikawa ndogo tu, lakini namna ilivyo, material yaliyotumika
Watu mashabiki mtandaoni sasa hapa.
nini?
Yaani nyumba namjengea sasa hivi mama, siku zote ulikuwa wapi? Na wewe unasema una hela nyingi.
Hawawezi kujua.
Show unapiga milioni 50.
Hawezi kujua. Unaweza ukakuta tu kaamua kuiweka hii, lakini ana vitu vingi sana. Ashamnunulia gari, unakumbuka?
Yeah. Alafu ujue Zuchu nakupa hii hapa.
Ashamnunulia gari.
Ujue Zuchu ana kampuni ya usafirishaji Zanzibar.
Sasa hizo unazitoa hazikuhusu hizo, usitoe, mwache atoe mwenyewe shehe.
Nao sasa kwani zina ubaya gani?
Ah, hizo ziache.
Si jukumu langu mimi kusaka habari. Au hujui kama kusaka habari naletewa habari mimi. Mimi nasaka habari. Ana kampuni ya usafirishaji Zanzibar.
Hiyo barua ya nani hapo?
Na Na hii ni habari njema, kwani ni habari mbaya kusema hivyo?
Hey, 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 we, nani?
No, ana kampuni ya usafirishaji Zanzibar. Ukienda kule za utalii zile. Yaani usafirishaji maana yake ni kwamba kupokea watalii zile, ukienda kuna zile inaitwa nini Alphard nini zile ziko pale zimejaa. Inafanya kazi za Zuchu. Na route ya kwenda Zanzibar lazima nikalipike nyuma ili tufahamu ni kampuni inaitwaje. Na huwa anaiposti mwenyewe, lakini hajawahi. Kuna siku kwenye interview alipigwa hiyo akaanza kucheka tu. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye anajiinvest, anajua future yake iko wapi. Na haswa kwa mtoto wa kike.
Zuchu ana akili sana.
Nasema kwa mtoto wa kike yuko na Diamond Platnumz.
Ambaye yuko na Diamondplatnumz, usisahau hilo.
Unajua ukiwa mahusiano na mtu kama Diamond unajisahau na wewe sometimes, eh? You can feel kwamba mpo kwenye the same level.
Alafu kuna muda tusi level.
Kumbe mwenzako ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo
Alafu unajua tusimchukulie poa Diamond anavyompenda Zuchu. Kuna vingi. Mkutana na mwanamke ana akili hivi, wewe unaachaje kumpenda?
akili.
So kuna muda they deserve each other, mimi ndo ninachokisema.
Kweli kabisa. Oh, mbona una akili?
Ndainuka sasa hivi niondoke.
Na hata wewe una akili, kila tuko wote hapa.
Asa wewe unajuaje?
Au unajizungumziaje?
No, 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 mimi I'm good. We keep it private. Si ati baby. Keep it private.
Unajua mwanamke akiwa na akili, mwanaume anakuvumilia. Umeelewa? Kuna mtu anavumilia penzi la Oman mwaka wangapi? Mtu penzi la Oman mwaka wangapi?
Sikia, kwa hiyo Zuchu ana akili ya maisha sana.
Bwana KB Pixel.
Umri wake unaweza ukawa mdogo lakini akili yake ni matured sana.
Ah, yeah, sure.
Yani vitu anavyovifanya alafu habrag. Unajua kitu kingine pia, baadhi ya wasanii anakuwa na kitu kidogo, matangazo ni makubwa kuliko kitu chenyewe.
Kelele nyingi.
Lakini yeye anamiliki vitu ambavyo yeye mwenyewe huwezi kumsikia anakuambia kwanza. Hasemi. Ila ndo kama hivyo unasema, hey, ma Alphard mengi pale ana nini. Ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anajua future yake ni nini.
Zuchu ana push range, kitu kama hicho. Ana push range.
Si alinunua.
Yeah, you see.
Kipindi kile Diamond alitupa dongo kwamba magari yao ni magari ya wanawake zetu. Unakumbuka eh?
Yeah, sure.
So yeah, Zuchu ni mtu ambaye anajua kwamba kuna siku sitawika. Yaani ipo hiyo siku. Nikubali nikatae. Kuna siku hata mimi nitapisha, wengine watafanya vizuri. Sasa wakati wa kuretire kwenye hili swala, natakiwa niwe na options nyingine.
Backup nyingi nyingi.
Backup anazo. Ana biashara nyingine nyingi nyingi ambazo tunasikia.
Lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo Zuchu anapambania muziki wake kwa wasanii wa kike na status aliyokuwa nayo, basi tusingeona effort za hivyo. Zuchu ukiangalia hata akiachia project unaona kabisa anaisukuma sana, yani unaona huyu anapambania jambo lake liende.
Dancers nini. Hata kwenye barua yake ya wazi ambayo alimtumia Diamondplatnumz kama bosi sasa, sio kama mpenzi. Alimwambia mbona mimi najihangaikia sana kwenye muziki. Sawa mmenisupport, lakini mbona mimi natumia effort zangu pia.
Alafu unajua hapo nataka nigusie, unajua issue iliyotokea juzi kati hii, kuna namna fulani imemkata Zuchu mzuka kwa kupromote albamu yake.
Najipush.
Hizi drama za juzi zimetokea. Unaona Zuchu anapesa kwa albamu yake sana kivyo. Si sana.
Mwijaku akiwaambiaga sometimes Zuchu anahitaji mwanasaikolojia, mnakuwaga hamumuelewi, ila mi sometimes huwa namuelewa.
Yani since amepitia hizi changamoto Zuchu, hatuoni zile purukushani za kupush sana albamu yake. Ni kama mtu ambaye unajua ameamua kuchill kidogo. Zuchu inaonekana ni mtu, mimi nilipomsoma ni mtu ambaye ana panic sana mapema. Yani ukimjaza tu gesi hivi analipuka.
Halo, umemsoma eh?
Yani ni mtu, na ndio maana sasa wewe kwa nafasi aliyokuwa nayo Zuchu angeweza kuandika ile kumchapa barua Diamond.
Anachapwa tu, kwani iko nini?
Diamond wewe ni bosi, alafu tunakuchapa vile vile. Yaani ni mpenzi wangu alafu nakuchapa kwenye social media kwamba unazingua na watu wako. Sio rahisi, yani ile ukimtia yani kidogo tu.
Mimi nilipenda ile barua ya wazi kwako kiongozi.
You understand? Kwa hiyo hongera sana Zuchu. Tunaamini unachokifanya ni baraka tosha sana na kinazidi kutubusi sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunapopata kidogo basi tunaweza kuwekeza kama vile ambavyo umefanya hapo kwa mama yetu Bi Khadija Kopa. Na feel proud kuona mtoto wake ambaye amefuata nyayo zake anafanikiwa, anamjengea vitu, anamtengenezea mazingira ambayo mama kuishi katika namna fulani nzuri sana. Tunafahamu mama Khadija Kopa yuko vizuri, lakini mtoto wake kaona, mama uko vizuri kwa chako, acha na mimi nikupe cha kwangu. So
Ndio maana Nuhu Mziwanda anasema nimefanya collab na mama Khadija Kopa, lakini sio mama tu, ni mamake Zuchu.
okay. So it is what it is.
Tambulike hivi.
Nilikuwa na Sarafina Jerry and this is Rick Media.
Mi so we.